Leo mtazamaji, nataka tujadili jambo kidogo kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea katika ulimwengu. Katika ulimwengu wa sasa ni vigumu sana hasa katika watu wasio wa imani kupata msichana ama kijana ambaye ni bikira. Ni vigumu sana. Kwa hivyo ningependa leo tujadili kuhusu gharama ya ubikira. Kabla tuingie katika mada halisi, tazama video hii. Msichana kutoka katika nchi ya Marekani ambaye aliuza ubikira wake kwa euro milioni 2.5. Msichana huyu anasema alihitaji pesa hizi ili apate kuweza kujilipia gharama ya shule na pia apate kuweza kutumia hela zitakazobakia katika kusafiri duniani akiona jinsi dunia ilivyo. Kwa hivyo yeye aliona ubikira wake unaweza linganishwa na masomo, na pia ubikira wake unaweza ukalinganishwa na kusafiri duniani akiona dunia jinsi ambavyo imekaa. Kwa hivyo tajiri mmoja akanunua ubikira huu, ulitangazwa kwa euro milioni 3, lakini baada ya kufanya kuweka kwa mnada ilipatikana kwamba yule aliyefanikiwa kuupata alitoa milioni 2.5.
An American teenager has sold her virginity online for the equivalent of nearly $3 million. The 19-year-old, identified only as Giselle, used a German-based website called Cinderella Escorts to auction off her virginity. A millionaire businessman from Abu Dhabi was the winner with a bid of 2.5 million euros. Giselle called it, quote, a dream come true. She plans to use the money to pay off her tuition fees and go traveling. She also posted a video of herself on Cinderella.
I think I should be able to do what I want with my body because it's my choice, and I feel comfortable with my decision.
A spokesperson for the site said the high bidding shows there is a high demand for virgins. Sexologist Sean Boodram, however, told Vice News men pay for virgins so they can be in control, adding, quote, virginity auctions are outdated and antiquated. For United News International, I'm Kimber.
Hivyo inaacha swali ambalo nimejiuliza na labda pia wewe baada ya kutazama kilipo hiyo umejiuliza, gharama ya ubikira ni upi ama ni ngapi? Unaweza ukalipia hela ngapi ndiposa uweze kupoteza ubikira wako? Huyu alilipiwa euro milioni 2.5. Katika kitabu cha Mwanzo 24 unaposoma mstari wa 16 utakuja kuona kuna wakati mmoja ambapo Ibrahimu alikuwa anahitaji mtumishi wake Eliezari aende akamtafutie kijana wake Isaka mke, na akamwambia aende katika nchi yao, nchi ambayo Ibrahimu alikuwa ametoka kule Mesopotamia. Kwa hivyo huyu Eliezari alipofika katika kile kisima, kuna mambo kadha wa kadha ambao alikuwa amemuuliza Mungu kwamba apate kuweza kumtendea. Tunaposoma katika hiyo Mwanzo 24 mstari wa 16 tunasoma mambo haya. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Kwa nimekuja kuona huyu Rebeka sifa ambazo amepewa, moja kati ya sifa ambazo amepewa ni kwamba alikuwa ni bikira. Alikuwa ni msichana ambaye bado hajamjua mwanaume. Unapoendelea kuangalia katika maandiko, unakuja kugundua ya kwamba bikira ni msichana ambaye ako na heshima kubwa. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 16 anasema hivi: mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Kwa hivyo tunakuja tunaona kuna umuhimu fulani ambao Biblia ama neno la Mungu limeweka kwa mabinti kubaki wakiwa bikira hadi siku zao za kuposwa ama siku zao za kuoleka. Tunaambiwa ya kwamba ingekuwa kwamba mtu msichana ameshaposwa na apatikane na mwingine, msichana huyo basi Ingembidi aweze kuolewa kwa yule mwingine ambaye alikuwa amemposa. Ili tujue gharama halisi ya ubikira, unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 34 unakuja kugundua ya kwamba ubikira uko na umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Maana Mwanzo 34 huwa tunapewa kisa ambacho kilitokea cha Yakobo pamoja na watoto wake. Yakobo tunafahamu alikuwa na vijana 12 na pia alikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dina. Binti huyu wake ambaye alikuwa anaitwa Dina, wakati mmoja alichukuliwa na kijana. Kijana huyu alikuwa anaitwa Shekemu. Hayo tunayasoma katika Mwanzo 34 mstari wa 2. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamuona, akamtua, akalala naye, akambikiri. Kwa hivyo tunakuja kuona ya kwamba Shekemu mwana wa Hamori, wakati alipomuona Dina binti wa Yakobo, alimchukua Dina na akaweza kulala naye akambikiri, yani akamuondoa ule ubikira. Alipofanya jambo hilo, lilikuwa kosa kubwa sana ambalo lilikuwa limefanyika katika jamii ya Israeli. Unaposoma mstari wa 7, ndugu zake Dina waliporudi, maana walikuwa wameenda malishoni, haya ndiyo yaliyotokea. Wanawe Yakobo waliposikia hayo, wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana. Wakakasirika mno kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli na kulala na binti Yakobo, neno lisilo juzu kutendeka. Kwa hivyo ni neno ambalo halifai kutendeka, ya kwamba iwe msichana mwanamwali ambaye bado hajaoleka amebikiriwa na mwanaume mwingine. Hilo ni jambo ambalo ni la huzuni, lilisababisha vijana wa Yakobo wakahuzunika sana. Na baada ya kuhuzunika, tunaona jambo lililotokea katika mstari wa 25 ukisoma hadi mstari wa 31. Utaona jambo lililotokea ni kwamba hawa vijana wa Yakobo waliambia Shekemu pamoja na Hamori baba yake na watu wote wa mji huo, ikiwa mnataka kuoa binti wetu Dina, lazima mtahiriwe ili muwe kama sisi. Wakati watu wa mji walikubali kutahiriwa na wakakaa wakiwa katika huo uchungu wa kutahiriwa, ilipofika siku ya tatu, kuna jambo ambalo vijana hawa walifanya. Mstari wa 25, ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia muji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtua Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Kwa hivyo unaona gharama ya ubikira ni kuu sana. Haiwezi ikafikia euro milioni 2.5. Haiwezi ikafikia hela zozote zilizo katika dunia. Maana tunaona Dina alipobikiriwa ilisababisha watu wote wa mji huo wakauawa. Wanaume wote wa mji huo wakauawa, na waliuawa wakiwa katika uchungu wao wa kutahiriwa. Wakati Yakobo aliposikia kwamba vijana wake wametenda hayo, alikasirika. Lakini vijana wake walimjibu hivi, mstari wa 31. Nao wakasema, je, ni vema amtendee umbu letu kama kahaba? Kwa hivyo wakati unapo msichana mdogo ama msichana ambaye bado hajaoleka anapopoteza ubikira wake kwa sababu yoyote ile, kulingana na neno, huwa anachukuliwa kwamba ametenda kikahaba, ametenda kama kahaba. Hiyo ni hatari sana. Kati ya masharti ambayo Walawi walikuwa wamepewa, kati ya haya masharti, sharti moja lilikuwa linahusu ndoa. Katika kitabu cha Walawi 21 mstari wa 14 anasema hivi, mstari wa 14, asitwae, huyo ni Mlawi, asitwae mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe wala mwanamke mwenye unajisi wala kahaba, lakini atamuoa mwanamwali katika watu wake wenyewe. Kwa hivyo tunakuja kuambiwa hata Walawi walikuwa wameonywa ya kwamba itakapofikia wakati kijana Mlawi anataka kuoa, Jambo la kwanza alikuwa ameambiwa kuna kategori ya wale ambao hangeoa. Mlawi hangeoa mwanamke ambaye sio mwanamwali, mwanamke ambaye sio bikira hangeolewa na Mlawi. Na sio Mlawi tu, jambo hili lilikuwa linashika mpaka jamii yote ya Israeli. Kwa hivyo gharama ya ubikira ni juu sana, haiwezi ikalinganishwa na fedha kiwango fulani. Katika Kumbukumbu la Torati 22 kuanzia mstari wa 13, kuna jambo ambalo huwa tunaambiwa ya kwamba katika nchi ya Israeli ilikuwa ni lazima mtu anapoenda kumuoa mke, mke huyo ama msichana huyo akuwe ni mwanamwali, akuwe ni bikira. Maana mstari wa 13 anaelezea kwamba mtu atakapomuoa mke kisha aanze kumwambia kusema mambo ya uongo ya kwamba au nilioa huyu mke na hakukuwa bikira, wazazi wa mke watatoa ushahidi kuonyeshana kwamba kweli msichana wao alipoolewa alikuwa bikira. Kisha mtu huyu atalipa gharama fulani. Lakini ikiwa wazazi watakosa ushahidi wa kwamba msichana wao alikuwa bikira, basi ndoa hiyo inakuwa ni kama haiwezi kasimama, kwa sababu msichana huyu alioleka akiwa tayari sio bikira. Na ikiwa ndoa hii haiwezi kasimama, jambo lenye linatokea ni kwamba msichana huyu anaonekana kana kwamba alikuwa amefanya ukahaba. Ukisoma mstari wa 20, mstari wa 20 anasema hivi: lakini ikiwa ni kweli neno hili la kutokuonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa muji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli na kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo hatari sana ya kwamba msichana anaenda kuoleka na sio bikira. Jambo hilo lingesababisha kifo ya kupigwa kwa mawe. Na hata wakati huu jambo hilo bado lipo. Yafaa kijana msichana ajichunge hadi atakapooleka, aoleke akiwa bikira. Kijana mvulana ajichunge hadi atakapooleka, aoleke akiwa bikira. Sio kwamba unapoteza ubikira wako kwa sababu ya hela za kusoma ama hela za kusafiri hapa na hapa. Kwa hivyo gharama ya ubikira ni juu sana kuliko euro milioni kadhaa. Paulo naye katika Wakorintho wa pili 11 mstari wa 2 anajaribu kusisitiza jambo hilo sasa akiingia katika mambo ya kiroho. Anasema hivi mstari wa 2, maana nawaonea wivu, wivu wa Bwana, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Masihi bikira safi. Yaani Paulo anajaribu kuonyesha ya kwamba sisi tumeposwa ili tupate kuweza kuolewa kwa Masihi. Na ndiposa tuweze kuolewa kwa Masihi, inapasa Masihi atupate tukiwa bikira, atupate ikiwa hatuna mawaa. Maana ikiwa tutakuwa tumejichafua, ikiwa tutakuwa tumejinajisi, ikiwa tutakuwa tumefanya vitendo vya ukahaba sawa na yule mwanamwali ambaye anataka kuolewa kwa mume wa dunia na anapatikana kwamba sio bikira, alikuwa anapigwa mawe. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho nayo, tutakapoonekana kwamba hatuko bikira katika mambo ya kiroho, safari yetu ya kuingia katika uzima wa milele hauwezi ukakamilika. Kwa hivyo mpendwa, ningekusii upate kuweza kudumisha ubikira wako. Uwe kijana, uwe msichana, dumisha ubikira wako. Ubikira wako uko na gharama kubwa kuliko hela zozote ambazo unaweza ukapata hapa duniani. Iko na gharama kubwa kuliko euro na paundi na hata dola zilizoko katika ulimwengu huu. Ubikira wako uko na maana sana, hasa unapofika wakati ule inakuwa kwamba yule ambaye amekuposa ndiye anakuwa yule ambaye anapata ule ushahidi wa ubikira wako. Sawa tu na vile Masihi ametuposa sisi, lakini siku ya harusi itakapofika, ambayo ni siku ile atakaporejea mara ya pili, hapo ndiyo itajulikana kwamba tulikuwa bikira safi ama kama hatukukuwa bikira. Wale watakaoonekana kuwa bikira watapata uzima wa milele.
Wale watakaoonekana kwamba walijichafua, hawako bikira tena, walikuwa wamebikiriwa kitambo, wao hawatapata uzima wa milele. Kwa hivyo usikubali kupoteza ubikira wako kwa sababu ya jambo lolote lile. Iko na gharama kubwa sana. Mtazamaji, kwa ajili ya kufuatilia video hiyo hadi mwisho na kushukuru, ubarikiwe. Kama bado hujasubscribe, tafadhali ningekuomba usubscribe, na ikiwa video hii imekupendeza ipe alama ya kupendeza. Kukiwa na swali ama jambo lolote liweke kwa chat box na tutapitia. Ikiwa itawezekana tutatoa video kulingana na vile mtakuwa mnauliza. Ningesema ubarikiwe na nashukuru. Bye bye.